Unaangalia ndani ya mioyo ya watu wamevunjika moyo. Sasa kama watu wamevunjika moyo, inabidi sisi tuambie kwamba hata kama kuna njia, lakini Yesu yupo anayetoa njia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Bwana ambaye tunamtumikia hapa, kwa mfano kuna kauli mbiu yetu ambayo tunatembea nayo katika Hagai 2:9. Unajua hii kauli mbiu ni kauli mbiu ambayo ni halisia, ni kauli mbiu ambayo ina utendaji kazi ndani yake. Hata kama kwenye mambo ambayo ni magumu tunasikia leo, ukitazama television, ukitazama taarifa ya habari, wakati mwingine hakuna taarifa ambayo inakutia moyo. Haleluya. Hakuna taarifa inayokutia moyo. Wakati mwingine kuna taarifa inayotoka inayokuvunja moyo. Wakati mwingine kuna taarifa inayotoka unaona kabisa hakuna mlango wa kutokea. Lakini asubuhi ya leo nataka nikwambie Bwana atatupigania kwa sababu yeye alishakufa msalabani kwa ajili yetu sisi tuliookoka. Haleluya. Katika mistari huu ambao tumesoma, nataka nizungumze, niondoe kwanza mitazamo ya watu mbalimbali. Unajua katika kusanyiko la Mungu kuna mitazamo ambayo ni ya tofauti sana. Tunaposema Bwana atawapigania, ni kweli kabisa Mungu huwa anatupigania. Na ukiangalia wakati mwingine kuna watu kwa kweli wanapokea majibu, lakini kuna mtu mwingine kwa kweli anabaki kama alivyo. Sasa sikiliza, mtazamo wa kwanza kabisa ndani ya kusanyiko la Mungu, kuna watu ambao wana mahitaji ya muda mrefu lakini bado hayajawahi kupatiwa majibu. Na sio kwamba mahali ambapo wanaabudu sio kwamba Mungu hayupo. Ni Mungu yupo kabisa, lakini shida ipo kwake. Kwa nini? Mara nyingi wakati mwingine pengine wanapoitwa watu wenye mahitaji mbalimbali, yeye mara nyingi huwa anaenda ngoja, anasema kwamba ngoja nikajaribu. Bwana atusaidie. Ngoja nikajaribu. Kwa Mungu hakuna ngoja nikajaribu. Kwa Mungu unasema ngoja niende ili nikaone wokovu wa Bwana ukinitokea. Haleluya. Kwa Mungu hakuna kwamba ngoja nikajaribu. Nisikilize, itakusaidia. Kwenye madhabahu hii ambayo nahubiria hii madhabahu imetoa majibu mengi sana kwa watu. Hii madhabahu imewapa watu usafiri. Hii madhabahu imewapa watu ambao wasiokuwa na watoto. Hii madhabahu imewapa watu kazi. Hii madhabahu imewapa watu uponyaji. Lakini kuna mtu mwingine kabisa yuko mahali hapa hajawahi kuona vitu kama hivyo vikitokea. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu yeye, na wakati mwingine watu wanapoitwa, labda mtumishi wa Bwana anahubiri mahali hapa, anasema kama kuna mahali unapita, hebu kimbia mbele. Anasema mbona kila siku naombewa lakini siponi. Shida sio kwa ajili ya ile madhabahu, wala shida sio kwa ajili ya yule mtumishi. Shida iko kwa sababu yako wewe mwenyewe, kwa sababu wewe unaenda kujaribu. Kwa Mungu huwa hatuendi kwa jaribu, kwa Mungu huwa tunaenda kutenda. Haleluya. Na ndio maana Yesu wakati mwingine hata alipokuwa anakutana na wale vilema, alikuwa anawaambia nyanyuka, ujitwike godoro lako wewe nenda. Na yule kilema unaona kabisa anaanza kunyanyuka, anaanza kutembea. Kwa nini? Hauoni akisitasita. Na ndio maana tunaona hata kwenye mikutano ya watumishi mbalimbali tunaona vilema wanatembea. Kwa sababu gani? Anapoambiwa nyanyuka, anaanza kwanza kuchechemea kidogo, anaanza kwanza kuchechemea kidogo, baadaye unashangaa anapata nguvu, anaanza kutembea. Kwa nini? Alikuwa hajaribu. Sasa wapendwa wengi sana ndani ya kanisa huwa tunaenda kujaribu. Sasa Mungu anakataa kwenda kujaribu. Mungu anataka twende tukafanye. Haleluya. Lakini mtazamo wa pili ambao upo katika kusanyiko la Mungu, ambao hawaamini kabisa ya kwamba Mungu anaweza akawapigania, ni watu ambao wanategemea akili za kwao. Nataka nikwambie, Mungu ametuumba ili tusitegemee akili zetu. Ametuambia, ukisoma katika kitabu cha Methali ile sura ya 3 na mstari ule wa 5 kama sikosei, amesema hivi, msitumaini akili zenu wala kuzitegemea. Anapotuambia kwamba tusitumaini akili zetu, hamaanishi kwamba tusizitumie akili zetu wala tusifanyie kazi akili zetu. Kuna mahali Biblia ukisoma katika Wakorintho wa kwanza ile sura ya 15 mstari wa 31, Biblia inatuambia kwamba imetupasa kuzitumia akili lakini tusimtende Mungu dhambi. Bwana asifiwe sana. Sasa ukiingia katika kusanyiko la watu wa Mungu, kuna watu ambao wanategemea akili zao, kuna watu ambao wanategemea uzoefu wao kuliko kumtegemea Mungu. Na ndio maana ukiona katika Biblia hapa katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 14, Biblia inatuambia kwamba Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Ukiangalia kwa nini imetokea hapo, ukiangalia kwa habari ya historia ya wana wa Israeli, Biblia inatuambia Mungu wakati anawaambia sasa waianzie safari, na Mungu akanyanyua kiongozi kwa ajili yao ambaye ni Musa, anawaambia twendeni. Walipofika mahali fulani, walipogeuka wanaona majeshi yanayofuata, halafu akaangalia huku wanaona milima, halafu akaangalia huku wanaona milima, halafu katikati yao wanaona bahari. Nataka nikuambie, kwa sababu ndani ya akili zao wao walifikiri kwamba wakitazama kwenye akili zao wanaona kwamba hivi tukikimbilia huku tunaweza tukapona, tukikimbilia huku tunaweza kupona hapa, lakini katikati kuna bahari. Nataka nikuambie, akili iligoma. Ilipogoma, na ndio maana katika kusanyiko la Bwana tunahitaji kiongozi ambaye shujaa. Hata kama kuna wengine haoni njia, yeye anasema kuna njia tunapita hapa. Haleluya. Na ndio maana Mungu akamuinua Musa akawaambia kwamba Wamisri mnaowaona hamtawaona tena, kwa maana yuko Bwana ambaye atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Kwa nini? Maana yake kwamba msitegemee akili zenu. Ni kwa kweli kwenye akili za kwetu hatuwezi tukapita. Kwa akili ya kibinadamu hatuwezi tukapita kwenye bahari, kwa akili za kibinadamu hatuwezi tukapita kwenye milima, lakini yuko Mungu ambaye yuko juu ya akili za wanadamu. Yuko Mungu ambaye akili juu ya kila kitu. Yeye akisema tunapita, na kwa kweli tunasonga mbele. Na ndio maana akawaambia tusongeni mbele, kwa sababu Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Akawaambia akili za kwenu sio akili za kwangu, kwa sababu mimi niko juu ya uweza wote. Akawaambia twendeni, nisikilize, itakusaidia. Alipoyapiga maji tayari ikatokea njia. Nataka nikwambie, inawezekana na wewe umetegemea akili za kwako, lakini nataka nikwambie yuko Yesu ambaye anasema weka akili zako pembeni, mtazame Yesu aliye hai. Yeye ametengeneza njia na yeye anaweza akatengeneza njia. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanategemea akili zao. Nataka nikwambie, jana nilikuwa naona rais baada ya kutoa hotuba akawa anasema Watanzania inabidi tuingie tena kumuomba Mungu tena. Kwa nini tumuombe Mungu? Kwa sababu mwaka jana alitupigania, hata mwaka huu anaweza akatupigania. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu inawezekana na wewe uko miongoni mwao, wengine wakasema kabisa, yani maombi corona inaweza ikaondolewa na Mungu. Wengine wanakata mioyo yao, lakini nataka nikwambie Mungu alishawahi kuiondoa tauni, hata leo anaweza akaiondoa tauni, kwa sababu yeye ni Bwana. Yeye anasema nitawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Akili ya kibinadamu inapofika mwisho, ndipo Mungu anatokea pale ili Mungu apewe utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu ametuumba tuzitegemea akili zetu, lakini ametuambia tuzitumie. Kuna tofauti ya kuitegemea na kuna tofauti ya kuitumia. Akili tunatakiwa kuitumia wala sio kuitegemea. Haleluya. Ukitaka kuitegemea akili ya kwako, ujue kwamba kuna mahali utakwama. Na ndio maana kuna watu wengine tuko hapa sasa hivi tulikuwa na maombi ya siku 40 na bado tunaendelea na maombi ya siku 40. Yaani mchungaji akisema utukufu wa nyumba ya mwisho huu utakuwa ni mkubwa kuliko wa kwanza, mwingine akiona kabisa mimi kwa kweli, alafu akitamka kuna mambo mengine kwamba Mungu atawajibu mahitaji yao, Mungu atawajibu. Mtu mwingine akasema kwamba kwa kweli haitahidi Mungu atanijibu. Kwa kweli akili, nataka nikwambie wakati mwingine akili inakudanganya, lakini nataka nikwambie yuko Yesu ambaye anatenda, yuko Yesu ambaye atafanya kuliko hata akili ya kwako. Unachotakiwa wewe, beba godoro lako wewe, tembea, kwa sababu yuko Bwana. Haleluya, haleluya. Watu wa Kristo, sisi tunatumaini, tunaye Yesu aliye hai, tunaye Yesu aliyekufa msalabani. Tusiiname mioyo wala mioyo isikonde, kwa sababu tuko naye na Yesu aliye hai. Wana wa Israeli, Bwana aliwaambia tembeeni mkaone wokovu wa Bwana. Nataka nikwambie, kwa akili za kibinadamu ilianza kugoma. Nataka nikwambie, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake ambaye Bwana amempa maono, hata kama wengine wanasema waoni, lakini yeye anaona. Huyu ni Musa ambaye tumepewa forest. Yeye anasema piteni hapa, hata kama wengine haoni njia. Ilikuwa hivyo hata kwa Musa. Kuna watu walikuwa hawaoni njia, lakini Musa anaona njia. Hiyo ndio sifa ya kiongozi. Haleluya. Kiongozi ni lazima aone wengine hata kama hawaoni. Kiongozi ni lazima atangulie kuona, halafu wengine wafuate. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hata Magufuli kama rais wa Tanzania, yeye anaona hata kama wengine hawaoni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mtazamo ambao uko ndani ya watu. Wanategemea, wameokoka. Wameokoka kabisa, lakini wanategemea akili kuliko kuzitumia akili. Kuna wakati mwingine sasa inapogoma akili, sasa anasema ngoja nifanyeje? Na ndio maana unamuona mtu anajaribu huku na huku, anajaribu. Sikiliza, Mungu alipotuumba, Mungu alipoweka wokovu kwa ajili yetu, Mungu alipotuumba, siku ulipookoka, ulipokuwa ukiongozwa kwenye sala ya toba, unasema e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, mimi naja kwako, mimi naja kwako. Sikiliza, ulikuwa unaingia kwenye agano la Yesu. Maana yake maisha yako yanakuwa yanaongozwa na Yesu. Maana yake maisha yako yanakuwa yanasimamiwa na Yesu. Maana yake nini? Katika maisha yako hauanzi tena kuishi kwa ajili yako wewe mwenyewe, unaanza kuishi kwa ajili ya Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo wakati mwingine, na ndio maana Yesu ni mwaminifu sana. Yesu ni mwaminifu, mtu ambaye anamtegemea yeye, nataka hamuachi. Na ndio maana katika Zaburi ile yule Daudi akasema, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele. Hata sisi wa Tanzania hata tutatikisika milele, kwa sababu tuko naye Yesu katika nchi hii. Tuko naye Yesu katika nchi hii. Watanzania wengi, Watanzania wenzangu, bado Mungu taifa hili analo, analipenda hata kama kuna uovu, lakini kuna watu ambao wamejisazia. Na ndio maana wakati mwingine unaona kuna uovu mwingi ukitokea, unafikiri Mungu atalipigia taifa. Sikiliza, bado kuna watakatifu ambao hawajapiga magoti kwa bahari, wako watakatifu ambao hawajapiga magoti kwa shetani. Hao Yesu ndio anawaangalia. Hao Yesu inapotaka kuachiliwa ghadhabu, anawakuta wamesimama. Yesu anasema ngoja niahirishe kwa ajili ya hawa watu. Haleluya, haleluya.